Kama tulivyosema kwamba mnamo takriban kama wiki mbili au wiki moja inayofuata tutaufungua mradi wetu wa viwanja ambao uko Vikindu mjini, eneo linalojulikana Maduka Mawili. Sasa hapa nimekuja kuwaonyesha mtaa wa Maduka Mawili wenyewe ulipo, ambapo mtaa huu uko karibu sana na saiti yetu ambayo tumeifungua hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kaona mazingira hayo na kuonyesha, na huku ukiona umeme huo, nyumba, majirani. Hizo zote nyumba ziko katika mtaa wa Maduka Mawili. Unaweza kaona gari IC hizo zinapita, pikipiki, bodaboda. Of course kwenye swala la usafiri halina shida kabisa.
Changanya.
Haya ni mazingira ya eneo la Maduka Mawili. Naonyesha mitaa namna ilivyopangiliwa, na huu utaratibu ulivyojengwa hapa, na ndio viwanja vyetu tumevikata kwa utaratibu huu. Naona hayo mazingira. Sasa ngoja nikupeleke site sasa. Huku ndo site kwenyewe ambapo process za uchongaji wa barabara zilikuwa zikiendelea, na hii ilikuwa ni kama behind the skin ya site yetu. Unaweza kaona kwamba barabara zimenyooshwa vizuri na eneo lake ni tambarare kama unavyoliona hapo mbele. Eneo limejengeka na eneo hili liko karibu sana na pale ambapo nimekuonyesha mwanzo. Unaweza kaona hilo grader linachonga barabara, barabara hizo zimenyoka eneo hilo. Unaona barabara hizo. Hii ni barabara na hii pia ni barabara ambayo inaingia upande wa kushoto hapo. Hiyo hapo, hii ni barabara nyingine. Huko mbele ukiona kuna nyumba zimejengwa hizo. Eneo ni tambarare kama hivyo. Kwa hiyo tunachokukumbusha ni wewe tu kuja kujipatia viwanja mapema. Kama unakaa nje ya nchi, unaweza kumtuma ndugu yako, ukamwelekeza ukweli jinsi mazingira ulivyoyaona, kisha akaja kuhakikisha mazingira ambayo yapo, baadaye ukaja kufanya malipo. Viwanja ukubwa wake ni 40 kwa 50 foot, ambapo bei yake ni 1,800,000, lakini kama ukija site unaweza kawa na mazungumzo kidogo kwa wateja wote ambao wako serious, mazungumzo yanakuwepo. Kwa hiyo hayo ni mazingira yalivyo hapa katika site yetu hii. Nazidi kuwaonyesha maeneo, unaweza kuona hapo majirani hao wako karibu sana na site. Nazunguka hivyo. Yaani hata mtu uko mbali, uko nje ya nchi, unaweza kaona mazingira yalivyo. Sisi hatuna khiana kwenye biashara zetu. Tunaonyesha live kabisa majirani, unaona nyumba, uwanja, nani eneo lenyewe lilivyo, ili kuwaonyesha wale ambao wako nje ya nchi na wale ambao wako nje ya mkoa wapate kuyaona mazingira yalivyo. Viwanja ni vichache sana, kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuwahi kujipatia viwanja vizuri. Usije ukachelewa ukapata viwanja ambavyo wenzako tayari wamesha viwahi vizuri, unakuja kuvipata viwanja ambavyo sio vizuri sana. Ingawaje vyote eneo lote ni tambarare, lakini kila mtu ana mapendekezo yake. Mwingine anapenda kwenye kona, mwingine anapenda sehemu karibu na barabara ya mtaa, mwingine anapenda katikati. Kwa hiyo kuwahi kwako ndio kutakao kufanya wewe uweze kupata viwanja sehemu nzuri sana. Hapa najaribu kuwaonyesha mtaa kati ya mtaa na mtaa. Nimetoka katika bloko ya kwanza, sasa naenda kwenye bloko ya pili, na barabara yake imenyoshwa kama unavyoiona hapo mbele yako. Unaona? Hii barabara imenyoka kuanzia mwanzo wa eneo mpaka mwisho huku, ambapo huku kuna majirani hao. Kwa hiyo unaweza kaona hapo. Unaona mazingira hayo. Hayo yote ni mazingira ya site yetu. Njooni mjipatie viwanja mapema, mradi tumefungua karibuni tu. Sasa ni mazingira, hizi ni picha ambazo nitakuletea, ambazo unaweza kaziona hapo, zinabadilika mara kwa mara. Zote ni picha hizo. Hiyo ni mitaa na hizo ni barabara za mitaa. Hapo nikionyesha grade ambalo lilikuwa linachonga barabara na barabara zake ziko hivyo. Hiyo ni barabara ya mtaa pia. Hiyo hapo. Sasa ili kupata taarifa zaidi, naomba usubscribe katika chaneli yetu na utufollow katika akaunti yetu ya Instagram Aisam Best Land.